Na vipindi hivi vya Wiki ya Chakula Duniani na PPR, na niko kwenye banda la Tume ya Taifa ya Umwagiliaji NIRC. Tuna ofisa wa tume atajitambulisha jina lake, atatuambia Tume ya Taifa ya Umwagiliaji ni nini, hapa kwenye maonyesho ya chakula wametuletea nini na shughuli zao ni nini, kwa kifupi sana.
Kwa jina naitwa Mohamed Mcheni, ni mkurugenzi wa uendeshaji katika Tume ya Taifa ya Umwagiliaji. Tume ya Taifa ya Umwagiliaji ni taasisi iliyokuwa chini ya Wizara ya Kilimo kwa lengo la kuendeleza miundombinu ya umwagiliaji nchini. Kauli yetu mbiu kama taasisi tunasema kwamba umwagiliaji ni kilimo cha uhakika. Katika banda hili la Tume ya Taifa ya Umwagiliaji, tumekuja kueleza teknolojia mbalimbali za umwagiliaji zinazofanywa hapa nchini. Kuna teknolojia za aina za kutumia matone, kuna teknolojia za maji kwa kutumia mifereji ambazo kwenye miundombinu huko ukifika kwenye mashamba mbalimbali utakutana nazo. Vile vile tumekuja kueleza kuhusiana na ada na tozo ambazo zimepitishwa na serikali kwa mwaka husika wa fedha, mwaka huu wa mwaka 2021/22. Katika sheria ya Taifa ya Tume ya Taifa ya Umwagiliaji ya mwaka 2013 inaipa dhamana waziri wa fedha kwa kushirikiana na waziri wa kilimo kutangaza ada na tozo. Na hiyo ilishafanyika kutokana na gazeti la serikali na oda ilishatoka ya serikali ya kukusanya hizo ada na tozo, na taratibu zote tumeshakamilisha tayari za ukusanyaji na ada na tozo. Kwa hiyo kwa mwaka huu wa fedha na miaka inayoendelea tutaanza kukusanya 5% ya mavuno kwa wakulima kwa hekari kwa msimu. Kwa hiyo tumesema 5% hiyo ni sawasawa na gunia moja ama sawasawa na shilingi 50,000 kwa hekari. Kwa hiyo kila mkulima anayemiliki eneo katika skimu ya umwagiliaji anatakiwa kulipa ada hiyo ya shilingi 50,000. Vile vile tuna jukumu la kusajili vyama vya umwagiliaji. Katika usajili wa vyama vya umwagiliaji kuna ada ya usajili shilingi 175,000, imegawanyika katika mafungu matatu. 100,000 ni ada ya mwaka, shilingi 50,000 ni usajili wenyewe na shilingi 15,000 ni ada ya fomu ya usajili.
Wapenzi watazamaji, Tanzania inategemea kilimo. Kilimo ndio uti wa mgongo wa uchumi wa Mtanzania. Lakini kwa miaka mingi kilimo chetu tulikuwa tunakitegemea ni kilimo cha kutegemea mvua. Tanzania imejaliwa na imebarikiwa kuwa na vyanzo vingi vya maji, ambako sasa kilimo cha uhakika ni kilimo cha umwagiliaji. Ili wingi kwenye kilimo cha umwagiliaji, watu wa Tume ya Umwagiliaji ndio hawa hapa. Na ili hicho kilimo cha umwagiliaji kilete manufaa, kuna tozo. Watanzania siku hizi wakisikia tu tozo, roho zinawatoka. Hiyo tozo yenyewe jamani ndogo tu, shilingi 50,000 kwa watu wenye skimu za umwagiliaji, ili tuwe na kilimo cha uhakika mwaka mzima kutumia vyanzo vya maji kwa kilimo cha umwagiliaji. Tutakuja kuwapeleka katika hizo skimu za umwagiliaji, mashamba ya umwagiliaji, na siko bosi wa Tume ya Taifa ya Umwagiliaji akija pia tutazungumza naye. Tunaendelea na vipindi hivi maalum vya Wiki ya Chakula na PPR.